Kuna watu wamesoma ECD hapa ama kuna mtu aliruka? Zamani ECD kulikuwa na mchezo unafanywa, sijui kama mlifanya ama iliisha na zama zetu. Kila mtu tafuta nafasi yako vizuri, tafuta nafasi kidogo, walio banana peana nafasi. Mnajua papayo? Ha? Popo mnaijua? Ikiwa chini ukitaka kuichukua unafanyaje? Unainama vipi? Mpaka uende chini. Kwa hivyo tafuta nafasi ambayo utaichukua hiyo papayo ikiwa chini. Ha? Tulikuwa tunasema pick a popo, una kikapu kiunoni hapo. Kwa hivyo you pick a popo, you put in the basket. Sawa? Haya, kila mmoja pick a popo, put in the basket. Pick a popo, put in the basket. Kila mtu pick a popo, put in the basket. Haya, mara tatu eh? Pick a popo, put in the basket. Pick a popo, put in the basket. Pick a popo, put in the basket. Make a popo tree. Sawa? Kwa hivyo ni pick a popo, put in the basket mara tatu, alafu make a popo tree. Sawa? Haya, tuanze. Pick a popo, put in the basket. Pick a popo, put in the basket. Pick a popo, put in the basket. Make a popo tree. Sawa? Haya, tukae sasa. Mkilala tena tunachukua popo nyingine. Na kuna laini nzima imelala. Nafikiri na watoto wa Ikhlas ndio pengine tu waliolala waamke. Maudhui ambayo nimeombwa kuizungumzia ni maudhui ya vijana ndani ya Uislamu, Ashababu fil Islam. Hapa kuna mambo mawili. Kuna jambo la kwanza ni vijana. Hapa tunaona neno youth eh? Imetajwa wapi? Kuna mambo ya youth mentorship, na hii ndio program ambayo inaendelea sasa hivi. Kwa hivyo vijana, nini maana ya vijana? Youth ni nini maana yake? Nani? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam. Naam. Anasema vijana ni mtu ambaye sio mtoto wala sio mzee, ndio anaitwa kijana. Kuna mkono ilikuwa pale nyuma pia, sio? Nani kijana? Kwa hivyo mafikiana naye tu. Naam. Hapa hivi nani youth?
Kijana ni mtu ambaye ana nguvu katika jamii, sana sana kuanzia umri wa miaka 14 na huenda ikafika 40 ama 50 kulingana na
Naam. Kwa hivyo yeye ameweka ujana upande wa nguvu. Mtu anapokuwa na nguvu
ana umuhimu katika.
ana umuhimu katika nini? Katika jamii. Huyo anaitwa nani? Kijana, kulingamana na mtizamo wake. Tuna yote ambaye ana maoni tofauti na hawa watatu huko nyuma. Kwa hivyo nyinyi mnafikiana nao tu. Naona kuna mkono hapo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema kijana ni mtu ambaye amefanya nini? Amebaleghe na katuwekea na umri miaka 15 na zaidi, sio? Kwa hivyo hiyo ni rai mbalimbali kulingamana na mtu alivyoelewa, alivyofunzwa shule ama jinsi anavyoelewa nesi za maisha anapitia. Yaani kuanzia mwanzo wa mwanadamu kuna stages mbalimbali mpaka kifo chake. Na kwa hivyo kuna stage inaitwa utoto, yaani kuanzia kuzaliwa kwa mtu mpaka takriban miaka ngapi? Takriban miaka 6, miaka 7. Huyu anaitwa nani? Ni mtoto. Na mtoto akalifishwi na chochote upande wa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sehemu atakalifishwa kufanya jambo. Na Alafu baada ya hapo sasa mtu anaingia katika umri wa kupambanua sasa, inaitwa sinun tamyiz, anapambanua na kuna mambo ambayo anaelewa, na ndio pale sasa anaanza kufundishwa mambo ya kusali, ndio pale anaanza kufundishwa ibadat kama Mtume anavyosema, alimu auladakum au muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'a. Mtu anaanza kufunzwa swala akiwa na miaka mingapi? Miaka 7. Sasa pale miaka 7 maana yake sasa kuna vitu unaanza kuelewa. Ukitumwa unatumika, sio? Ukiamrishwa unaweza kutii, ukikalifishwa unaweza ukafanya. Pale sasa mtu ameingia sinu tamyiz. Baada ya sinu tamyiz, mtu akifika miaka 10, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashara. Mtu akifika miaka 10 sasa pale swala inakuwa ni lazima, asiposwali anapigwa. Ndivyo na hadithi inavyosema, sio? Maanake tayari huyu anajua kuswali, ashafunzwa, anaweza kubeba masulia ya swala, uzito wa swala anaweza kustahimili. Na inamaanisha ya kwamba tayari ashatoka nani? Ashatoka kwa utoto. Ha? Ameingia kwa nini? Kwa ujana. Ha? Kwa hivyo ujana unaendelea takriban kuanzia miaka 10. Tukiteremsha sana ni kuanzia 10 years tayari unaelekea kwa ujana. Naam. Yaani tusipoingia sana kwa upande wa yani jinsi wanazuoni na wa psychology walivyogawa, lakini generally tu, kwa sababu tukia kwa psychology wamegawa into categories mingi, hatutaki kuingia kule. Lakini generally ni kwamba mtu akifika kuanzia 10 years tayari anaelekea wapi? Kwenye ujana. Itaendelea mpaka afike takriban miaka 33. Na kwa hivyo mpaka miaka mingapi? 33. Wewe ni youth, wewe ni kijana. Baada ya pale ndio sasa mtu anaingia kwa umri wa makamo na anaingia kwa middle age kuanzia 33 na above, eh? Ameingia kwa umri wa nini? Wa makamo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna aya ametaja Mwenyezi Mungu amewaumba kutoka kwa udhaifu, na thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa, yani Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba sisi wanadamu tulikuwa ni wadhaifu sana, hakuna tunachoweza kufanya, kila kitu tunafanyiwa. Mtu anapokuwa mtoto mdogo hakuna kitu anachoweza kufanya, sio? Anafanyiwa kila kitu. Ha? Kwa hivyo hiyo udhaifu inaanza kuondoka taratibu, nguvu inaingia. Inafika wakati mtu anakuwa katika peak ya nguvu yake, na hiyo ndio ujana kama alivyosema. Ha? Kuna mtu hapa alizungumzia nguvu, sio? Kwa hivyo hiyo nguvu pia ni sehemu ya ujana. Kwa hivyo kijana ndio wale katika jamii wanaohesabika ya kwamba wana nguvu ya kufanya chochote, kile ni wakati wa nini? Ujana wake. Hao mazungumzo yaliyokuwa ya mwanzo kuhusu mihadarati, mazungumzo ya pili ilikuwa kuhusu na kuwatendea wema wazazi wawili. Yote inazungumzia kukuandaa wewe kama kijana wa Kiislamu kuwa Muislamu mzuri. Kwa hivyo neno la kwanza pale ilikuwa ni ujana, neno la pili ni Uislamu. Uislamu ni nini? Na tutapata mtu atatuelezea nini maana ya Uislamu.
Uislamu ni unyenyekevu na kutulia, yaani ni unyenyekevu na kufuata masharti pamoja na sheria za kidini.
Ni ile kunyenyekea na kutii amri za nini? Za dini, sawa? Hiyo ndio Uislamu. Kwa hiyo Uislamu kifupi ni kwamba ni ile hali ya mtu kunyenyekea katika kutii nani? Mola wake mlezi. Na sheria alizoteremsha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio Uislamu. Kwa hivyo wewe kama kijana utaishi vipi ndani ya Uislamu? Ndio maudhui tunataka kuzungumzia hapa hivi. Si nyote ni vijana hapa? Kuna mtu ambaye sio kijana kati yenu? Kuna mtoto au kuna mzee? Kwa hivyo nyote ni nini? Vijana. Katika ujana wako utaishi vipi au utatumia vipi umri wako wa ujana ndani ya Uislamu? Siku ambayo kila mtu atakuwa anangoja hesabu yake, siku ambayo haitakufaidi Wazazi wako, elimu yako, nguvu yako, chochote ambacho ulikuwa nacho duniani hakitakufaidi siku hiyo. Anasema Mtume ya kwamba mtu hataweza kuinua mguu wake, hatanyanyua mguu wake mpaka aulizwe maswali kadhaa. Kati ya maswali ambazo utaulizwa ni umri wako. Utaulizwa nini? Kati ya maswali utaulizwa nini? Umri wako. Na tunaposema umri wako ni maisha yako yote kuanzia kuzaliwa mpaka kifo chako, ikiwemo nini? Ujana. Kwa hiyo fikiria kwamba mimi madamu ni kijana, mimi nitaanza kutii Mwenyezi Mungu nikiwa mtu mzima. Sasa bado nifanye nitakavyo. Na ujue ya kwamba utaulizwa hii umri wako ambao unaishi sasa hivi, utakuja kufanya nini? Kuulizwa siku ya Kiyama. Wewe ujana wako ulitumia vipi? Ulifanyia nini ujana wako? Ni kati ya mambo ambayo utafanya nini? Utakuja kuulizwa. Ina maana ya kwamba hata kama wewe ni kijana, lazima uishi Kiislamu ili uepuke adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya nini? Siku ya Kiyama. Tunaelewana mpaka hapo? Na kwa hivyo hautaulizwa uzee wako tu, na utaulizwa pia ujana wako, kwa sababu ni kati ya nini? Umri. Hakuna vile mtu atakuwa mzee bila kupitia nini? Ujana. Kwa hivyo hii ni sehemu ya maswali ambayo utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Ina maana kwamba sisi kama Waislamu lazima pia tuangalie ujana wetu tunaitumia vipi, tusije tukapotea kwa kuwa na matarajio kama mimi nitakuja kuishi mpaka umri fulani ndio nitaanza kufanya nini? Nitaanza kufanya ibada nikishakuwa mzee. Hapana, tunaanzia wapi? Mapema, ili kuepuka adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba tutumie fursa ya matano kabla ya matano. Wewe kama kijana wa Kiislamu ama wewe kama Muislamu kwa jumla, ujue ya kwamba kuna mambo matano maishani mwako. Kwanza, pick a pawpaw, put in the basket. Pick a pawpaw, put in the basket. Pick a pawpaw, put in the basket, make a pawpaw tree. Tena haya, tuanze. Pick a pawpaw, put in the basket. Haraka haraka, pick a pawpaw, put in the basket. Pick a pawpaw, put in the, make a pawpaw tree. Waliolala wameamka. Haya, kaeni maishani mwako. Kwa hivyo Mtume anatuambia kwamba tutumie nafasi ya hizo vitu vitano kabla haijaja nini kinyume chake. Jambo la kwanza, tumia uhai wako kabla ya kifo chako. Kwa hivyo ujue ya kwamba madamu uko hai leo, kuna siku utakuwa nini? Utakuwa nini? Kinyume cha uhai ni nini? Maiti. Kwa hivyo wewe leo uko hai, lakini kuna siku moja kati ya masiku utakuwa nini? Maiti. Kwa hivyo kuna nafasi ya vitu ambazo unaweza kufanya ukiwa hai, huwezi kuzifanya tena ukiwa nini? Ukiwa nini? Naam. Kuna vitu unaweza kuzifanya ukiwa hai, huwezi kuzifanya ukiwa nini? Nini ambacho unaweza fanya ukiwa hai? Nini unaweza fanya? Na unaweza ukaongea, sio? Unaweza ukatembea, unaweza ukafanya nini ingine? Unaweza ukasoma, unaweza ukafanya nini? Unaweza ukaswali, ukafanya nini? Na? Ha? Na ukacheza, unaweza ukafanya nini? Na? Kwa hivyo yote hayo unaweza kuyafanya kama uko hai, lakini ukishakufa huwezi tena. Na? Mtu akishakufa hata watu wake sasa hawamtaki tena, hata wakitaka watakuwa ni maneno tu, watalia, lakini kuna mtu ako tayari kukaa naye, kuna mtu yuko tayari kuzikwa naye. Ha? Ha, ndio hivyo. Kwa hivyo ujue katika maisha yako ya kwamba leo uko hai, kesho utakuwa nini? Maiti. Tumia nafasi yako ya uhai wako. Ndio wasia anatupa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tutumie uhai wetu kupata thawabu, na tujue ya kwamba mwisho wa siku kwa wingi ambayo itakutetea siku gani? Siku ya Kiyama. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo likiondoka litarudi tena. Ya pili, Mtume akatuambia kwamba tumia nafasi yako Wakati uko free, tumia hiyo nafasi kabla hujaanza kushughulika. Na kwa hivyo saizi nyote hapa mko chini ya wazazi, sio? Ndio wanaokushughulikia. Hakuna unachonunua na hela zako, hakuna kazi unayoifanya. Uko na hiyo free, sio? Uko na hiyo time. Na kama ni kusoma, ndio muda wako unafaa kusoma. Na hivyo. Na kwa hivyo kuna mengi ambayo unaweza ukafanya saizi, wakati ule utakuwa mzazi, hiyo nafasi hautapata tena. Na kwa hivyo tumia hii nafasi ambayo uko nayo kwa ujana wako saizi kabla shughuli hazijaanza kuja. Kati ya shughuli ambazo kwamba zinamkumba mwanadamu mpaka akashindwa kujifanyia ya kwake ya faida yake ni kuwa mzazi. Kwa hivyo wewe kama kijana tumia hiyo nafasi kabla shughuli haijafanya nini? Haijakupata. Shughuli inakuja hapo mbele na ni nzito. Tumefahamu ya jambo la pili. Jambo la tatu tunaambiwa kwamba tutumie ujana. Ujana wako, shababak, tumia ujana wako kabla uzee wako. Na umesikia hapa Sheikh akitaja kwamba mtu akishakuwa mzee kuna mambo mengi hawezi kufanya, na hawezi kukaa kusoma kama mnavyosoma, hawezi kukimbia, viungo zishaanza kudhoofika, hata fikra zinaanza kubadilika, hata kuita sahau kama alikuita, si mmeambiwa hayo? Na lakini saa hizi wewe akili yako iko sawa, nguvu zako ziko sawa, uko katika piki ya nguvu zako. Kwa hivyo kama unataka kuhifadhi utahifadhi, ukitaka kukimbia utakimbia, unataka kucheza utacheza. Na kuna mengi sana ambayo kwamba unaweza kuyafanya saa hizi huwezi kufanya ukiwa wapi? Mzee. Kwa hivyo Mtume anatuambia kwamba tumia ujana wako, na tumia nini? Ujana wako kabla nini? Uzee wako. Na hapo sasa ni maudhui yetu inaguza hapo, eh? Ujana, sio? Kwa hivyo Mtume akituambia tutumie ujana wetu ni kufanyia nini? Tusielewe vibaya. Kuna wengine anasema kwamba tumia ujana wako kwa raha, kwa sababu uzee ukija hiyo nafasi hauna. Wengine huelewa hivyo, vunja mifupa kama bado meno iko, wengine wanasema hivyo. Kwa hivyo fanya maasi, fanya nini, kwa sababu uzee ukija sasa ni umri wa toba. Hatujamaanisha hivyo. Na hapa katika ujana ndio kuna nafasi ya kufanya mengi. Wataka kuhifadhi Qur'ani ni hapa katika ujana. Ukishakuwa mzee, hizo shughuli zishaingia na hata akili pia tayari imeanza kupungua, hiyo utahifadhi? Na huwezi. Na kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba, ama ni msemo, sio hadithi, ni msemo unasema kwamba man shabba ala shay'in shaba alayhi, na yoyote yule ambaye katika ujana wake alikuwa akifanya hicho kitu, yale mazoea uliyokuwa nayo katika ujana wako pia katika uzee unakuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo ukimuona leo mzee fulani yeye anapenda kuswali, yani msikitini hakosekani, ujue kwamba ni tabia alianza akiwa wapi? Akianza wapi? Kijana. Leo ukiona kuna mzee amehifadhi Qur'an, kuna wazee wamehifadhi, eh? Ujue kwamba alihifadhi akiwa wapi? Ujana wake. Ukiona mtu muovu, mzee lakini bado muovu tu, mtu mshari, kuna wazee mashari sana, yaani ukimuona tu yani hauna raha, na kwa sababu tu ni msumbufu, ujue ya kwamba alianzia wapi? Na alianzia wapi? Akiwa katika ujana wake. Kwa hivyo tumia ujana wako kwa kheri, tumia ujana wako kwa uzuri, tumia utoto wako katika vitu ambavyo zitakufaidi mpaka kule katika uzee wako. Ha? Tunafahamiana vijana wa Kiislamu? Kwa hivyo chochote ambacho unakifanya saizi ujue kwamba natija yake itakuja kuonekana wapi? Kule uzee. Kwa hivyo mtu akikuona ukiwa mtu mzima, kile utakachokuwa ukifanya kule atajua kwamba huyu ndio malezi aliyokuwa ndani, hivi ndio tabia yake katika ujana wake ilikuwa hivyo hivyo. Ha? Sababu chochote kile ambacho ulikuwa na mazoea kuyafanya katika ujana wako ndivyo utakavyokuwa katika uzee wako. Tumeelewa mpaka hapo? Kwa hivyo tunarudi kwa ile hadithi ya mwanzo. Tumesema Mtume ametuambia mambo matano. Tumetaja ya kwanza, uhai wako kabla mauti yako. Ya pili tukasema nini? Na tumia nafasi kabla shughuli haijaja. Ya tatu, tumia ujana kabla nini? Na kabla uzee wako. Ya nne, tumia afya yako kabla ugonjwa wako.
Na wakati ule una afya, chochote unaweza ukafanya bila dhiki na shida yoyote, basi tumia hiyo nafasi, faidika na hiyo time, kwa sababu wakati utaanza kuugua, wakati utaanza kuumwa, kuna mengi ambayo ungeweza kufanya sasa hutaweza kufanya tena kwa sababu ya maumivu ambayo utakuwa nayo. Kwa hivyo tumia afya yako kabla nini? Kabla maradhi. Na tumesema ya kwamba mazungumzo yetu ni interactive, naongea mkiongea, kwa hivyo hakuna kunyamaza. Ukiulizwa unafanya nini? Na wala atakayelala tu na point anitajie nimesema nini. Na atakayesinzia tu ama kulala, huyu ndo utafanya nini? Nitakuja mpaka hapo alipo nimwambie, aniambie nimesema nini. Na kwa sababu tuna mazungumzo si ya kwangu tu, ni ya sote. Tumeelewana mpaka hapo? Mpaka sasa tumetaja mangapi? Manne. Ya kwanza na uhai kabla mauti. Ya pili na nafasi kabla nini? Naam. Ya tatu ujana kabla nini? Kabla ya uzee. Ya nne nini? Afya yako kabla nini? Naam. Kuna wakati unafika mtu anakuwa anaumwa, mtu anakuwa mgonjwa, na ugonjwa ni kitu kinakuja ima sababu wenyewe twataka, na mengine hujitokeza tu. Hata pia uzee pia ni ugonjwa tu, na sababu uzee hauna tiba, au vipi Sheikh? Hauna tiba. Na wewe kila kitu tu, ulikuwa unakula vizuri nyama, sasa nyama inakuwa ni haramu. Ulikuwa unakula mafuta, unaambia sasa mafuta usiguze, chumvi usiguze, sukari haramu, vitu zote nzuri. Sasa wewe kama hauli utakuwa na faida gani hapo? Sasa wewe huli nyama, sukari hauli, chumvi hauli, ha? Unachukua tu mboga unachemsha hivyo, ni kama dawa yani vile. Kuna watu ndio maisha yao wanaishi hivyo. Kwa hivyo kabla hujafikia hapo, tumia na umri wako, tumia ujana wako vizuri, ili yale yakifika tayari faida unayokubwa, thawabu unazo mbele ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetajiwa hapa aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kati ya aya ambazo kwamba anataja ndani ya Qur'an, kile kitabu utakachopewa siku ya Kiyama hakikuacha hata kitu kidogo. Ndio watu wengine wanashangaa, kitabu kipi ambacho hata madogo ambayo nilikuwa nimeyadharau na kuyapuuza pia yameandikwa hapa ndani. Ha? Kwa hiyo kitabu ambacho utapewa siku ya Kiyama haikuacha hata yale uliyofanya katika ujana wako, pia utapata nani? Utayapata ndani yake. Sasa tukimaliza hapo, vijana wa Kiislamu, utaishi vipi katika Uislamu? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakumbusha, tumia ghinaka kabla fakri, tumia mali ulionayo, tumia utajiri wa aina yoyote. Utajiri sio pesa tu, eh? Hii nukta muhimu tuelewa. Kwa hivyo tukisema utajiri sio lazima ikuwe nini, sio lazima ikuwe ni mali. Mtu anaweza kuwa na utajiri wa sauti, sauti yako nzuri, ukisoma tu Qur'an unasema Masha Allah, kila mtu anafurahia. Kuna watu wako hivyo, ha? Lakini kuna mwingine akiswalisha unataka tu hiyo swala yaishi haraka, hiyo sauti ilivyo, unasema huyu sasa, ha? Ama unakuja kama anakielekea rukuu, sasa ndio mtu anaingia msikitini, kwa sababu ule haivutii. Kuna watu wana sauti nzuri, hiyo ni utajiri wako. Tumia hiyo utajiri kabla haijafanya nini, kabla haijakuondoka, kabla umaskini wako na hiyo neema ikishaondoka, ndio umaskini wako umeanzia hapo. Kwa hivyo wakati ule uko na neema yote amekupa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ni pesa amekupa, tumia hiyo pesa zako kwa uzuri, hiyo ni sababu yako kupata nini? Akhira. Na kama ni sauti uko nayo nzuri, itumie, soma Qur'ani, soma hadithi, isiwe ni sauti unaitumia kwenye miziki. Wengine wakiwa na sauti nzuri, unapata watu wanakuambia hii si uanzishe, anza ingia kwenye muziki. Kuna watu wanaokushawishi kuingia kwenye maasi. Ndio pale Sheikh akatuambia tuangalie sana marafiki zetu. Ile maudhui ya kwanza, mihadarati. Wengi walioingia kwenye mihadarati sio kupitia kwa wazazi wao, lakini kupitia kwa marafiki. Na alafu wewe pia unafanya nini? Unaanza kuimba, na kwa sababu sauti yako nzuri, basi unapambiwa ile shughuli na sheitani, alafu ninakuwa ndio kazi yako, ninakuwa ni shughuli yako. Kwa hivyo tumia haya matano. Ya mwisho tumesema nini? Tumia nini?
Mali yako kabla nini? Umaskini wako. Kwa hivyo tumia kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumia ile utajiri uliopawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla haijakuondoka, kabla Mwenyezi Mungu haijafanya nini? Hajaichukua tena. Tumesema mfano ya utajiri ni nini? Sauti nzuri, ni nguvu uko nayo. Kuna wengine wana nguvu ya kuhifadhi, ya akisoma tu mara moja na hifadhi. Tumia hiyo nafasi kuhifadhi Qur'an, usitumie kuhifadhi miziki. Na kuna watu wakisikiza tu mara mbili tu, wamesikiza mara ya kwanza mpaka mwisho, akisikiza mara ya pili imeshaingia ndani. Na kwa hivyo hiyo kipaji chako tumia kwenye nini? Kwenye kheri. Tumia kuhifadhi Qur'an, tumia kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumia kuhifadhi dua na adhkar mbalimbali. Na kile kipaji alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitumie. Kuna watu wana vipaji hapa mbalimbali. Kuna mtu ana kipaji cha kuigiza. Igiza, toa michezo za kuigiza, kuwafunza watu. Tumia hicho kipaji. Kuna mtu ana kipaji cha kuzungumza mbele ya watu. Na zungumza mbele ya watu kwa mambo ambayo itawaongoza. Hiyo ni sadaka yako siku ya nini? Siku ya Kiyama. Kwa hivyo tumia chochote alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla haijakufanya nini? Haijakuondoka. Na bila shaka kuna siku itafanya nini? Itakuja kuondoka. Mpaka hapo tumeelewa mambo matano. Jambo la kwanza ni tumia nini? Nafasi yako kabla shughuli yako. Ya tatu na ya nne, na afya yako kabla umauti wako. Na ya mwisho mali yako kabla nini? Na kwa hivyo hapo kati ya hizo vitu vitano tujue ya kwamba kuna ujana umetajwa hapo ndani. Yaani hizo tano zote zimekuguza wewe kama kijana. Ikiwa ni uhai, saizi uko hai, ujue kwamba utakuja kufa, inakuhusu kama kijana. Na kama ni nafasi, tumia nafasi yako, inakuhusu kama kijana. Kama ni ujana kabla ya uzee, inakuhusu. Na kama ni utajiri pia inakuhusu kabla umaskini wako. Kwa hivyo saizi una utajiri wa mambo mengi unaweza ukayafanya kwa ujana wako. Kwa hivyo itumie kabla haijafanya nini? Haijakuondoka. Mpaka hapo mmeelewa vizuri? Sasa baada ya hapo, hebu tuchukue mifano tu kwa maisha ya kijana wa Kiislamu, maisha ya watu, na ujue ya kwamba kila mtu mzee unayemuona kuna siku alikuwa umri kama wako, kuna siku alikuwa nini? Alikuwa ni kijana. Yeyote aliyekuzidi umri, ujue ya kwamba kuna siku alikuwa kama wewe ulivyo sasa hivi. Na tunaelewana mpaka hapo? Kwa hivyo tuchukue mfano wa kwanza, tuchukue kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu anatupa amri ya kwamba yeyote yule kati yetu anayetaka mfano mzuri anaichukua kutoka kwa nani? Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na hakika mna mfano mzuri, mna kiigizo kizuri kutoka kwa nani? Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia alikuwa kijana kama nyinyi, na ujue ya kwamba unachokifanya saizi itakuwa na athari baadaye. Kati yenu kuna watu ambao watakuwa pengine rais wa nchi, kuna watu hapa watakuwa ni mawaziri, kuna watu hapa watakuwa ni mbunge na MCA, kuna watu watakuwa na viongozi, wengine watakuwa na maimamu kati yenu hapa insha Allah taala, sio? Sababu vijana wa leo ndio viongozi wale, ndio wazee wa kesho, sio? Nyinyi saizi ni watu wa vijana wa saizi, lakini nyinyi wazee wa, mkiwa wazee mtakuwa na hizi tabaka mbalimbali za uongozi. Wakati ule sasa utataka kuwa kiongozi, ndio sasa faili yako inaanza kutolewa kabla ya akhira ya dunia hapa. Watu wanataka kujua huyu mtu katika ujana wake alikuwa nini. Umesikia mtu akisimama urais, sasa ndio faili zake zinatolewa, huyu alikuwa ni mhalifu, huyu alikuwa kadha na kadha, inaanza kufunguliwa sasa. Umesikia hayo? Saizi hakuna mtu atakuuliza chochote, lakini tafuta cheo chochote ndio utajua kumbe watu wanakufahamu. Na hayo yametokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ujana wake wote ameishi maisha ya ukweli, hakuwahi kuwa mrongo. Katika tabia hakuwa na mfano kwa vijana wenzake. Hakuna hata siku moja amepatikana kwenye maasi anafanya, hakuna.
Wala hata kuwaza kufanya kosa hakuwahi kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kuna mara moja tu kwa maisha yake, mara moja peke yake amewahi kuwa na wazo la kufanya kama wanavyofanya vijana wenzake. Wakati wake vijana, kwa sababu Makka ndio town, kwa hivyo vijana wanatoka mashambani kule wanakuja mjini kufanya nini? Kustarehe. Na utasikia kama sehemu kuna klabu, watu wanatoka mbalimbali wanaenda kwenye hiyo klabu usiku, sio? Kufanya nini? Na watu wanataka kucheza, kudansi, sio? Na ama kutumia hizo mambo ambayo tuliambiwa kwa mhadhara wa kwanza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye maisha yake haikuwa hivyo. Yeye utotoni amelelewa kule mashambani, na baadaye akarudi akaregeshwa kwa mamake. Mama pia hakuishi naye muda mrefu, akafa. Mara akaelekea kwa babu, babu pia akafa baada ya muda mfupi. Kwa hivyo yeye alikuwa anaishi, anatoka kwa mtu mpaka kwa mtu mwingine, ndio utotoni mwake ilivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo baada ya kuishi na ami yake, na ami yake alikuwa na watoto wengi, akaona asiwe ni mzigo kwa ami yake, wacha pia atafute vibarua. Na akawa anafuga, anatoka anaenda kuchunga mifugo ili apate pia mapato kidogo, asimtegemee ami yake kwa kila kitu. Akasema siku moja kuwa kule kule mashambani akifuga, akaambia yule kijana mwenzake waliokuwa akisaidiana, nisimamie hapa niangalie kwa leo, mimi pia niende Maka nione kinachowapeleka vijana kule ni nini. Kwa hivyo yeye pia akaondoka, lakini alipofika mjini Maka usingizi ukamzidi, akalala, haikuamsha ila joto la jua. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemwepusha kwa hilo, hakufanya lolote, na akarudi wapi? Karudi kule vijijini. Kwa hivyo baada ya hapo hakuwahi kuwaza kufanya jambo lolote ovu. Kwa hivyo akiinuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtu anamjua kwa wema, kila mtu anamjua kwa uzuri. Mtume akiwa na miaka 35, yuko 35 years old, ikatokea tukio Quraish, wale Quraish walitaka kujenga Al-Kaaba upya. Mnajua Al-Kaaba walitaka kuijenga upya kwa sababu imedhoofika, imepita muda mrefu, kuna mafuriko yalitokea na yale mafuriko yakaathiri kuta za Kaaba, kwa hivyo imekuwa dhaifu. Wakaona kwamba hii tukiacha itakuja kuanguka, na hii ni nyumba yetu ya ibada, ndio nyumba ya kwanza imewekwa kwa sababu ya ibada. Kwa hivyo tufanyeje? Wacha tuijenge upya, tuibomoe, alafu tuijenge nini upya. Lakini sasa nani atabomoa? Kila mtu anauoga. Kwa sababu gani? Wanakumbuka tukio la ndovu Abraha alivyotaka kubomoa, Allah akamwangamiza. Kwa hivyo hakuna mtu alikuwa na ujasiri wa kuja kuibomoa Kaaba. Na kwanza kabla ya hapo walikusanya hela zao za halali tu. Kwa hivyo ikiwa kuna haramu mtu alikuwa anatoa, wakakusanya za halali, zimetosha kujenga, sawa. Sasa nani atakayebomoa? Wakawa na uoga. Almuhim, mwisho kabisa wakabomoa mpaka pale katika msingi uliowekwa na Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ikajengwa kuanzia hapo, lakini hela zao walizopata hazikutosha kuijenga Kaaba yote kamili ilivyokuwa wakati wa mwanzo. Ukiangalia picha ya Kaaba kuna sehemu imewachwa kando, inaitwa Hijr. Hiyo sehemu ilikuwa ni sehemu ya Kaaba, lakini imewachwa nje. Ndio utaona watu wakitufu wanaambia msitufu hapa ndani, unatufu nje, kwa sababu hii ni sehemu ya nini? Kaaba. Kwa hivyo ikapunguzwa saizi yake, ikawachwa sehemu nyingine kidogo, wakaijenga Kaaba mpaka mwisho. Ilipofika sasa kuiweka ile Hajarul Aswad, kuna jiwe jeusi inaitwa Hajarul Aswad, iko kwenye kona moja ya Kaaba, jiwe ambalo kwamba limeteremshwa kutoka nini? Janna. Hilo jiwe limetoka katika Janna. Na mtu akienda umra ama akienda haji ni sunna na kuibusu ile jiwe ikiwa una uwezo, lakini kwa sababu ya wingi wa watu huenda kufika pale itakuwa ni matatizo, sio rahisi kuifikia kwa sababu kila mtu yataka. Kwa hivyo iwapo huwezi, unatoa tu ishara kwa mbali na kubusu mkono wako, alafu unaendelea na tawafu yako. Kwa hivyo ilipofika kuweka hiyo Hajarul Aswad, mzozo ukaanza kati ya Quraysh, nani ataiweka? Wakalumbana, wakagombana, kila mtu anataka ile utukufu ya kwamba mimi ndio niliweka Hajarul Aswad. Mwisho wakasema ya kwamba atakayeingia, kwa sababu tumetofautiana, tumebishana, tumegombana, atakayeingia ndio hakimu yetu au hakimu kati yetu.
Akabahatika kuingia baada ya maneno yale, aliyeingia akawa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipomuona akasema kwamba kama ni huyu, sote tuko radhi, tumeridhika. Kwa sababu gani? Waliona tabia zake, utotoni mwake alikuwa vipi, ujana wake alikuwa vipi, alikuwa ni mtu mkweli. Kama ni huyu, sisi hatujawahi kumuona kwa lolote kibaya. Kwa hivyo watu wote wanatoa ushahidi ya kwamba mtume alikuwa ni mwema, na tukasema kwamba maovu utakayofanya katika ujana wako itakuathiri kule wakati utashakuwa mtu mzima. Ha? Wewe ukishafika umemaliza chuo kikuu sasa unaanza, kuna vyeo sasa, kuna siasa imeanza, nataka kuwa MCA. Sasa pale ndio buku lako linawekwa mbele. Huyu aliiba kuku ya fulani, huyu akiwa kijana. Ndio sasa kitabu chako kinaweza kufunguliwa. Huyu alikuwa kadha na kadha na kadha. Kwa hivyo kuwa mwema kuanzia utotoni mwako ili usalimike kule mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa walipomuona tu kila mmoja akafurahia, kama ni huyu tuko radhi sote. Kwa nini? Tunamjua, hatujawahi kumuona kwa ovu aina yoyote, hatujawahi kusikia akisema uongo aina yoyote, huyu tunamjua kwa wema. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wote walivyoridhika, akachukua lile kilemba chake akaweka chini, akachukua Hajarul Aswad kwa hikma aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaweka ile jiwe juu yake, na akawaambia wale viongozi wa kila ukoo, shika pande zile kando kando, wakaibeba wote mpaka walipofika kwenye Hajar, akaichukua akaiweka sehemu yake. Ile mzozo ikawa fanya nini? Imeondoka. Kwa nini waliridhika naye wote? Kwa sababu alikuwa ni mwema, hakuwahi kuwa na uovu kuanzia utotoni mwake mpaka umri amefikia pale. Tukiendelea na maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mfano mzuri kwa kila mmoja wetu hapa. Alipofika miaka 40 sasa ndio mwaka wa utume sasa. Na ndio mwaka sasa anapewa utume, ndio na mwaka mtu amekamilika kwenye fikra zimekamilika, nguvu zimekamilika, yaani mtu ako sawa, mtu anakuwa fit akiwa 40 years. Wengine wakasema umri inaanza na mtu akiwa ngapi? Life begins at 40. Wengine wakasema hivyo. Sijui kwa maana gani Sheikh Ramadhan atatusaidia. Ha? Watu wanaposema life begins at 40 wanamaanisha nini? Ha? Almuhim, mtume alipofika 40 years ndio akapewa utume sasa. Jibril akateremka akiwa kule kwenye gharu Hira, pango. Na ukibahatika siku moja kwenda Maka utaona hiyo ghari Hira penye iko. Yaani kuifikia pale sio jambo rahisi, mpaka uwe na nguvu zako. Na japo sio kwetu, sio ibada kwenda pale. Na kwa sababu lao ingekuwa ni ibada mtume angeendelea kuifanya baada ya Uislamu. Lakini baada ya hiyo tukio halikuwa ithubutu ya kwamba alikuwa anarudi kule kufanya ibada yote. Kwa hivyo sio ibada kwenda. Japo kuna watu lazima wang'ang'ane, wanataka kupanda kule, wengine wanakufia njiani. Iko steep juu kule hivi. Na
Wameweka stairs, wameweka stairs, nafikiri hizo stairs takriban 2000
iko juu sana.
mpaka ufike mbele, alafu mteremko uingie ndani ya pango almost 2000.
Ni sehemu iko juu kabisa. Kwa hivyo imagine zama hizo, hizo stairs hakuna. Ni milima tu, ni mawe mawe, lakini anapanda mpaka afike wapi? Kwa hivyo hakuwahi kupata tuhuma yote katika ujana wake. Amefika 40 years akaanza dawa ya kisiri. Mwisho kabisa Mwenyezi Mungu akampa amri sasa hii dawa itangaze ikiwe ni jahran, isiwe siri tena. Akaenda kwenye mlima mdogo kule Makka unaitwa mlima wa Safa, akasimama juu, akaanza kuwaita wale koo za Kiarabu, ya bani fulani, ya bani fulani, ya bani fulani. Na pia tunapata hikma, unapotaka mtu akusikize na kuone, unakuwa sehemu iliyo juu. Ndio kwa sababu hapo ukiangalia sisi tuko wapi? Juu. Na mimbari zetu ziko wapi? Juu, ili kila mmoja aweze kukuona na sauti yako iweze kufika mpaka wapi? Mpaka mwisho. Kwa hivyo mtume alipanda juu ya ule mlima wa Safa akaanza kuwaita watu. Sasa kwa hivyo kila mtu akisikia sauti, nani huyo anaita watu? Ni Muhammad. Kama ni Muhammad tukamsikize. Kama ni Muhammad tufanye nini? Tukamsikiza na ujumbe gani? Na kwa nini huyu hatujawahi kumsikia na sifa yote mbaya? Lao ingekuwa ni mrongo. Nani anaita fulani? Huyo kawaida yake huyo. Ule ni ule ule fulani, ule ni ule mwovu. Yani lakini kwa sababu ni yeye, watu wote walikuwa na hamu ya kutaka kujua ni ujumbe gani ako nayo huyu. Ha? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa mazungumzo yake akasema, na yani wote na Wakatoa ushahidi ya kwamba wewe hatujawahi kusikia uovu wote kwako, hatujawahi kusikia urongo wote ukisema. Kwa hivyo ikiwa nitawaambia ya kwamba kuna kundi jeshi na kuja kutuvamia nyuma ya hapa mlima, mtaniamini? Wakasema tutakuamini kwa sababu hatujawahi kusikia ukisema urongo. Wewe ni mkweli siku zote. Ina maana ya kwamba hata wewe pia kukubalika kwa jamii kule baadaye ni tarehe yako kuanzia utotoni mwako, ikiwemo ujana wako. Kwa hivyo usione ya kwamba sasa naweza kufanya maovu nitakayo, nitakuja kutubu baadaye, itakuwa na athari makubwa sana kwa maisha yako kule usoni. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubaliwa kwa sababu ya historia yake ni nzuri. Alikubaliwa kwa sababu hawakuwahi kumsikia na uovu. Walimkubali kwa sababu hawakuwahi kusikia akisema nini? Urongo. Mpaka alikuwa anaitwa As-Sadiqul Amin. Huu ndio mkweli mwaminifu, ndio ilikuwa jina lake, walikuwa wanamuita hivyo. Na mtu akiwa na kitu chake cha thamani anachukua anampelekea Mtume, nihifadhie hii, kwa sababu anajua Mtume atafanya nini? Atahifadhi. Baada ya Mtume kutangaza Uislamu, walikataa, hawakumkataa yeye kama mtume, lakini walikataa ujumbe kwa sababu walikuwa ni washirikina. Ndio wengine wakakataa, na akiwemo ami yake Abu Lahab akasema, na tabban laka ya Muhammad ali hadha jama'atana. Na kwa hivyo alichokataa hakumkataa yeye kwa sifa zake, lakini alikataa ile ujumbe kwa sababu alikuwa nini? Ni mushriki huyu. Tumeelewa mpaka hapo? Tumesoma nini mpaka hapo? Tumejifunza nini kwa maisha ya mtume mpaka hapo? Nani atatuambia jambo ambalo amefaidika? Naam. Na? Alikuwa msema ukweli. Ina maana kwamba wewe ukiwa mkweli kuanzia sasa, hiyo ukweli ushahidi utaonekana wapi? Kule baadaye. Na nimewambia hapa ya kwamba baadaye hapa ndio viongozi wetu watatoka, maimamu watatoka hapa, sio? Ma MCA watatoka hapa, wabunge watatoka, hata rais tutapata pengine hapa. Kwa hivyo wakati ule utakapotangaza azma yako, ndio buku lako litafanya nini? Litafunguliwa sasa. Sio ya Allah, ya hapa duniani. Watu umeishi nao wanakujua vizuri. Kama kuna kitu kibaya ulikifanya, ndio kitaanza kutolewa ushahidi wako hapa hapa wapi? Duniani. Ina maana ya kwamba siku zote ishi kwenye taa ya Allah, ishi kwenye amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu, kijana yoyote ambaye ameishi katika taa, Mwenyezi Mungu humuongezea uongofu, kama anavyosema innahum fityatun amanu bi rabbihim. Innahum fitya. Nini maana ya fitia? Mmeambiwa hapa fitia ni nini? Na mmoja ni fata, wakiwa wengi ni fitia. Yaani fitia ni youth. Innahum fityatun ni vijana, amanu bi rabbihim, walimwamini Mola wao na wakaitumia kazi imani yao. Mwenyezi Mungu akafanya nini? Fazidnahum. Anasemaje? Kwa hivyo yote anaishi katika taa ya Allah, unaishi katika amri ya Mwenyezi Mungu atakavyo, unaishi Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hukuongezea ile huda, ile uongofu Mwenyezi Mungu anakuongezea. Na kwa hivyo hii ni mfano wa kwanza tumejua kutoka kwa maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam. Saa 7 tayari imeingia na dakika 5, na tutaenda mpaka saa 7:15 alivyosema Sheikh Ramadhani, sababu tutakuwa tumewanyima nafasi hata ya udhu. Na vizuri mtawadhe muwai swala kuanzia mwanzo. Kwa hivyo nitaongeza tu dakika kama 2 peke yake, alafu utatoa nafasi ya maswali machache kama yatakuwepo. Kwa hivyo kijana wa Kiislamu ujue ya kwamba unafaa kuishi Kiislamu. Yote hayo ambayo yametajwa mwanzo ni kutuelekeza sisi tuweze kuishi nini? Kiislamu. Na wewe kama kijana wa Kiislamu, maisha yako sio kama wewe tu, lakini yote yaliyokuzunguka, wazazi wako, ni Uislamu ambao ni pata ambao lazima ushughulikie. Ndio kwa sababu maudhui imetajwa hapo. Na kuna vitu ambazo nikikamilisha, kuna vitu ambazo kwamba sheria yote ama hiyo taa tunayokusudia ni kufanya nini? Ni kuhifadhi mambo matano ambayo yote ni kwa faida yako, kwa maslahi yako. Mwenyezi Mungu kateremsha sheria kwa sababu ya kuhifadhi vitu vingapi?
Vitano. Jambo la kwanza ni kuhifadhi dini. Na kwa nini Mwenyezi Mungu akatuweka sheria, kateremsha Qur'ani na Sunna, kateremsha mitume, kateremsha adhabu kwa, yani kuna watu wakifanya kitu wanafaa kuadhibiwa hapa hapa duniani. Kwa nini Mwenyezi Mungu akaweka hiyo? Ili kuhifadhi mambo mangapi? Matano. Kuhifadhi, jambo la kwanza ni kuhifadhi dini. Na tunaenda haraka haraka. Ya kwanza ni kuhifadhi dini, ya pili ni kuhifadhi nafsi, sawa? Ya tatu ni kuhifadhi mali, ya tatu ni kuhifadhi nini? Ya nne ni kuhifadhi, na tumesema ya kwanza kuhifadhi dini, ya pili nafsi, ya tatu mali, ya nne ardhi, heshima. Kuhifadhi nini? Na kuhifadhi heshima ya mtu, na ya mwisho kabisa kuhifadhi akili. Kwa hivyo kwa haya matano, chochote ambacho kwamba kitakuwa ni sababu ya kuharibu yote kati ya hizi tano inakuwa ni haramu. Maudhui ya kwanza tumetajiwa mihadarati. Kwa sababu gani? Inavuruga akili. Ndio kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameiharamisha. Na chochote ambacho kwamba kitakuwa ni sababu ya mali kuharibika itakuwa ni haramu. Chochote ambacho kitakuwa ni sababu ya nafsi kuharibika inakuwa ni haramu. Chochote ambacho itakuwa ni sababu ya dini kuharibika itakuwa ni haramu. Na kwa hivyo yote haya yakitokea katika ujana wako, utakuwa umehifadhi nini? Utakuwa umehifadhi dini yako na utakuwa umeishi katika nini? Uislamu kama walivyoishi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaposikia masahaba wa Mtume, hawakuwa masahaba wakiwa watu wazima. Kuna wengine walikuwa ni watoto hata kuwaliko. Tukitaja mmoja tu tukimalisha, mmoja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akiingia Madina alikuwa na miaka 10 tu, 10 years old. Na alipomuona Mtume ameingia, yeye alihama kwao, akamwambia mamake mzazi, mimi naenda kumhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alimhudumia kwa muda wa miaka 10. Mtume ameishi naye 10 years. Mtume alimpata akiwa miaka 10 na akaishi naye 10 years. Mtume alikufa yeye akiwa na miaka mingapi? 20. Kwa maisha yake miaka 10 alizoishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingi leo tumepata kwake. Na huyu hakuwa mtu mzima, alikuwa ni mtoto. Kwa hivyo ujana wake alikuwa na kuanzia 10 years to 20 years yuko na Mtume siku zote, wakati wote. Na ni kati ya masahaba ambao kwa Mwenyezi Mungu aliwajalia umri mrefu, alikufa akiwa na 92 years old. Nani anamjua huyo sahaba? Na nani atajaribu nimpe zawadi? Na Umayya bin Khalaf. Sasa huyo ni sahaba huyo. Na Abdullah ibn Abbas, la, aha. Abdullah ibn Mas'ud sio yeye. Alikuwa ni mhudumu mpaka anaitwa khadimu Rasulillah, mhudumu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ninapa shilingi 100, nimpe zawadi. Naam, kuna mkono pale. Anas bin Malik. Takbir. Anas bin Malik. Anas bin Malik ndiye alikuwa nani? Ha? Alikuwa ni mhudumu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaa hapo, ngoja zawadi yako nakupa. Naam, mpaka hapo. Kwa hivyo mtu kiishi katika taa, Mwenyezi Mungu anakuongezea uongofu. Anas bin Malik katika ile taa aliyoishi naye na malezi aliyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaendelea na maisha hayo, hakuwahi kupatikana na tuhuma yoyote. Hata zile vita kati ya masahaba zilizokuwepo baada ya Mtume kufa, hakuwahi kupatikana katika nini, nafasi yote kati ya hizo. Malezi aliyopata kwa nani? Kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hayo machache, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kati ya wale ambao wamesikiza na wakazingatia na watatumia katika matendo yao ya kila siku insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Taregesha